Nimechoka fitina zako. Kuanzia sasa chukua virago vyako uende nyumbani kijijini kwa mamako.
Tena nikuwa fitina, habari zote zile.
Umekuwa fitina mjomba, sitaki. La msingi twende ndani. Twende ndani mjomba. Mimi sikubali kabisa mambo haya mimi.
Ukanieleze kama niko nao uwezo basi nitakusaidia.
Sawa kaka, shukrani.
Si ulikuwa umeshika njia hii ama ulikuwa
Ndio nakwambia hata sijui wapi naelekea na wapi naenda mimi, kwa sababu wewe ndo mwenyewe, kwa sababu mimi hata kusikufahamu. Kwa mimi naenda tu.
Usimalize mengi.
Njoo. Karibu, hapa ni nyumbani.
Haya, asante sana.
Karibu bwana, mwenzako sina viti bwana.
Asante. Saidia na maji kaka.
Sawa. Unakisikiaje kikombe?
Ni kigumu na kina uzito kama nini.
Njoo. Imekuwaje kuwaje mpaka uko kwa hali hii?
Kaka Ngao, ukweli pale nilikuwa mimi naishi ilikuwa ni pa mjomba, lakini alinifukuza mjomba.
Kwa nini akufukuze?
Rafiki yako Chombo ndio chanzo cha mimi kufukuzwa.
Chombo alikuwa mchapakazi tu. Haya, kulitokea nini?
Chombo alitembea na mkaza mjomba, yaani kwa ufupi alikuwa na mahusiano na kimapenzi na mkaza mjomba.
Inamaanisha yule mzee amekaliwa sana ni yule mwanamke. Pole sana. Kwani wazazi wako wako wapi mpaka uishi kwa mjomba?
Wazazi wangu wako kijijini.
Mbona usiende kijijini?
Yalionifika kijijini ni magumu mno kaka.
Mbona unanishtua? Ni yapi hayo?
Mama! Mama!
Mwanangu. Alhamdulillah mwanangu, mmekuja. Mmerudi baba. Mzima. Ah, karibu mwanangu, karibu. Karibu baba. Ah, nilikuwa nakutamani.
Mama! Mama, baba yuko wapi? Nini tena mama? Kuna nini?
Sikai mimi mama, sikai. Mbona kilio mama? Hebu niambie kuna nini mama?
Nyamaza mwanangu. Nani mtoto wa kiume? Nyamaza mwanangu, jikaze. Jikaze mwanangu.
Mama,
Na mwanangu.
hebu niambie ilikuwaje mpaka baba akafariki?
Nakumbuka.
Mama Kionjoa. Mama Kionjoa.
Abe mwanangu.
Njoo mke wangu.
Ah, sawa nakuja.
Aka mke wangu kwambie.
Sawa. Naam.
Hizi karatasi nilizozipata juzi za ile shamba. Nataka kwenda kule kwa mwenyekiti tukashughulikia mambo ya shamba.
Ni sawa. Kama tutaenda kwa mwenyekiti itakuwa vizuri, maana tukapate pesa kidogo za kupeleka mtoto wetu shule, kwa sababu kukaa hapa nyumbani sio vizuri, na hali zetu kama unavyozijua.
Inshallah. Sawa. Odi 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 mwenyekiti odi.
Karibu. Waalaikum salaam. Salaam.
Alaikum salam. Nashukuru sana siku zako. Asante asante.
Karibuni. Karibuni mkae.
Allah. Mama miguu.
Uzee huo.
Uzee sana. Wa ndenge hasa.
Sasa mmeleta hizi vitu, lazima mwite mwenzangu kama shahidi, kwa sababu mambo haya mambo makubwa sana.
Inshallah.
Mshila.
Naam.
Mshila.
Naam.
Njoo.
Salamu alaikum.
Hebu tafuta sehemu ukae kidogo, tuna mazungumzo hapa.
Ndio.
Kitu mara moja.
Naam.
Nimekuita bwana, kuna hii karatasi ni ya shamba. Huyu mzee ana mtoto wake ataka kumpeleka shule lakini hana pesa.
Ndio.
Kaja kuweka hiyo nini karatasi yake ya shamba rahani.
Ndio.
Sawa. Kwa hiyo kuna pesa nitampatia, hiyo karatasi nitabakia nayo mimi hapa mpaka siku akirudishia pesa zangu, nawapatia shamba yao ama karatasi yao.
Ndio. Sawa. Sawa. Sasa kwa hiyo umeniita kama shahidi ama?
Kama shahidi, uwe shahidi wangu, kwa sababu kuna leo na kesho naweza nikaondoka hapa mara moja, alafu itakuwaje niko nayo mimi peke yangu?
Naam. Ndio, nashukuru bwana. Sawa. Basi tunaweza tukaendelea bwana.
Inabidi niandike maelezo kidogo. Niwekee saini hapa.
Wapi?
Saini hapa chini.
Hapa chini eh?
Na
Inshallah. Inshallah shaka.
Mama Kabdala. Mama Kabdala. Naomba uniletee hiyo bahasha yangu hapo mezani. Sasa mzee, pesa ndio hizi, lakini nimesahau hapa.
Naam.
Bwana shahidi wangu, weka saini hapo chini kabisa.
Ndio, ndio, sawa. Ni maeneo gani?
Chini kabisa hapo kwenye maandishi ya chini hapo.
Hapa. Ah,
Hapa bila shaka mambo yameenda sawa. Mzee wangu nakuombea safari njema sasa.
Inshallah.
Mwenetu akapate masomo mema, kwa sababu pesa ndio hiyo imepatikana.
Inshallah.
Lakini umuhusie kuhusu elimu ndio muhimu.
Ni sana. Ni sana.
Karibuni.
Asante.
Haya, asante.
karibuni sana. Sana sana.
Karibuni mzee wangu, safari njema.
Karibu sana.
Sana.
Sasa.
Mshila mmekuita hapa.
Naam.
Hawa wazee wako soko.
Ndio.
Mimi niwe kidogo tu niende.
Vizuri tu.
Sasa hajui mzee amesema wapi. Hii shamba ni kwamba mimi naandika ni ameuza.
Ndio. Ameuza. Ndio.
Sasa hii ni siri yetu baina mimi na wewe, nitauza hii shamba, nitakupatia kiasi kipi cha pesa unachotaka ili mfiche hii siri isitoke nje.
Au sio?
Sawa?
Vizuri, nashukuru bwana. Asante sana.
Tuko pamoja bwana.
Kwa pamoja sana, vizuri sana. Shukrani bwana.
Nitakuelezea si Kiswahili.
Ndio, najua, lakini unajua bwana, Waswahili wana maneno yao bwana, wanakuambia wanataka kumwelewa sio maji utaingia bwana.
Hodi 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 mwenyekiti. Karibu karibu.
Karibuni.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Karibuni. Habari zenu?
Salama salama, habari yako? Shukrani. Ah, karibu sana.
Karibuni karibuni.
Karibu, karibu. Karibu mama.
Bwana, tumekuja kwa zile shughuli za siku na zile shughuli za shamba kati ya ile
Mama Abdalla. Mama Abdalla. Naomba kitabu changu cha kazi. Shughuli za shamba.
shamba nikuja kuweka shamba rahani hapa mtoto wa shule. Kwa shukrani sana siku ngapi leo nimekuja kurejesha ile amani.
Jambo. Asante.
Lakini mzee, si shamba uliniuzia hii mpaka ukaeka saini.
Wasema nini?
Si hivi si ndivyo tulivyoandika kwamba uliniuzia hii shamba huko Karahani, uliniuzia shamba na ukaeka saini, saini ya chama ni hii hapa na ya msaidizi wangu pia iko hapa chini.
Wasema nini?
Nakwambia shamba uliuza.
Ah, jamani! Jamani Mungu! Mungu jamani! Ah, jamani! Jamani, jamani, Mungu jamani!
Lete maji.
Jamani Mungu! Jamani!
Mzima lakini.
Mungu! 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 Amka, amka Mungu! Amka, amka, amka.
Vipi mzee akula nini?
Amekula. Wewe ndio amemshtua. Ni mshtuko tu. Inuka mwanangu. Inuka twende.
Mbona ukimpikia chai asubuhi utatuleta balaa huku?
Amekunywa chai. Twende, twende, twende.
Pole sana mzee wangu, pole sana.
Twende. Twende, twende.
Sasa
Naam. Bwana, ni tatizo kubwa sana.
hii ni shida rafiki yangu.
Kubwa sana tena.
Sasa tuseme ni chai ama shida iko wapi?
Bwana, hata sijaelewa. Labda hata sielewi pia niseme nini.
Zuia, zuia.
Kitu tunaingia kwenye matatizo ni hatari.
Kuwa ninja, kuwa ninja. Watu wanapiga hivyo hivyo wanasema matatizo hapa.
Hasa lakini ni tatizo kubwa sana. Hasa.
Utapona, utapona baba njoo.
Akija mwambie kila kitu.
Mtihani.
Akija mwambie kila kitu.
Pole. Pole. Baba njoo. Baba njoo. Baba njoo. Toba, baba njoo.
Ha. Ilikuwaje baada ya hapo?
Akili ilinituma vibaya,